Basi tumekuja kuona mimi pamoja na wenzangu, lakini tumekuja kujiridhisha. Nimwambie tu mkandarasi, jitahidi kama kisima hichi wataalamu wameelekeza mita 100, basi kiwe 100. Kikipungua na tukagundua kwamba kimepungua, mkandarasi, shughuli itakuwa si rahisi sana hivi. Sawa eh? Hakuna shida. Ninaomba fanya kazi yako na sisi tutakupa mashirikiano, lakini hakikisha, nasisitiza, injinia mdhamini, simamieni viwango vilivyowekwa na wataalamu vifikiwe. Hakuna kubageni kitu chochote. Kama kuna tatizo, kaeni mulisolve kitaalamu. Mimi sina mashaka kwa sababu wewe mwenyewe ni injinia. Naamini kazi hii itakwenda vizuri na mimi nitakuwa napita sana, maana wananchi wananipigia simu huku kila wakati, maji hakuna, maji kuna mgao. Mimi sioni sababu kuwa na mgao. Tumalize hili tatizo, wananchi waendelee kupata huduma. Lakini na wale wanaogawa maji wapo hapa, msiwagawie watu maji usiku. Watu wamelala saa 5, hakuna kutegemea. Watu wamelala saa 5 unampelekea maji, maji ya nini? Wakishalala watu hawataki maji, watu wanataka maji kabla ya kulala. Ekeni utaratibu wenu watu wajue. Na nadhani hilo tatizo, hicho kisingizio kitamaliza baada ya
Baada ya kumaliza.
Basi mimi nawashukuru. Nami nakushukuru kwa maelezo hayo ya kitaalamu mazuri. Nimejaribu kuuliza masuala mengi kwa sababu nilikuwa nataka clarification zaidi ya kuona namna gani ujenzi huu utaendelea. Bahati njema hapa ni karibu, nikija tu nitakuwa naweza kupita. Lakini hapo mnapokwenda ndo karibu zaidi kabisa. Basi tujitahidi, naamini kila kitu kitakwenda vizuri. Tunawashukuru kwa kweli kwa kazi nzuri. Kandarasi nashukuru kuona kwamba tayari hatua hii imefikia na naamini utamaliza vizuri. Nasi tuko tayari kukupa mashirikiano na wananchi wa Kiwani wanasubiri kwa hamu kukamilika huu mradi ili waendelee kupata huduma. Basi baada ya kusema hayo, tukushukuru sana mdhamini na timu yako. Na sisi tusubiri tu maendeleo ya kukamilika kwa kisima chetu hichi, alafu tuendelee na matumizi. Maana Kiwani inakuwa siku hadi siku inakuwa. Huko kote unakoona kulikuwa hakuna majumba, watu wote wanajenga sasa huko. Maeneo yote huko
Kweli
mji unakuwa. Kwa hiyo matumizi pia yanaongezeka.